Ambao umekusanyisha wadau mbalimbali wa masuala ya afya, lengo likiwa ni kujadili namna bora ya kukabiliana na changamoto za magonjwa ya afya kwa bara la Afrika. Miongoni mwa magonjwa ambayo pia yanaonekana kama ni tatizo ikiwemo ni pamoja na ugonjwa wa kupooza unaojulikana kama stroke, lakini pia magonjwa ambayo si ya kuambukiza yanashika kasi zaidi, huku idadi kubwa ambao wanaathirika wakionekana ni wanawake.
Kwa utafiti waliofanya juzi juzi hapa kama mwaka mmoja miaka miwili iliyopita, katika wagonjwa 130 nadhani waliokuwa wamepata stroke kwa mara ya kwanza katika hospitali ya taifa, asilimia 56 walikuwa wanawake. Unaweza ukaona sasa stroke zina aina mbili tofauti. Kuna ile ambayo ni damu imevilia na ikiondolewa inakuwa kama damu imevilia, ikiondolewa basi ile sehemu ya ubongo itaendelea kupata damu, itaendelea kupata damu. Lakini shida ni kwamba ukiangalia katika ule utafiti wagonjwa wanachelewa kuja hospitali. Kwa hivyo wagonjwa wanachukua kama siku mbili, wengine hata zaidi. Lakini akija in the first 4 hours na kama ana stroke ile ya kuvilia damu ya ischemic stroke, angeweza akapatiwa dawa au ikaondolewa hiyo clot.
Watu wanafikiria kwamba for example hizi non-communicable diseases kama blood pressure kubwa, kisukari, walikuwa wanaona kwamba labda yako sana kwa wanaume, lakini statistics inaonyesha kwamba haya pia almost yako sawa sawa ukiangalia baina ya wanawake na wanaume, au tumekuja kugundua hivi sasa ni kwamba yako zaidi kwa wanaume, kwa wanawake, na yanaanza mapema zaidi kwa wanawake, lakini yanachelewa kugunduliwa ukikompea na wanaume.
Naye Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akaelekeza kilio chake kwa wadau wa afya, hasa mashirika yasiyo ya kiserikali, kusaidiana na serikali kukabili changamoto ya upungufu wa watumishi wa afya nchini.
Wewe unaposema unahamasisha afya ya uzazi, unahamasisha afya ya watoto, unahamasisha masuala ya ukimwi, kifua kikuu, malaria. Kwa hiyo tunawaomba katika maandiko yao yote watenge fedha kwa ajili ya kuajiri kwa muda watumishi wa afya. Na bahati nzuri vijana wako mtaani, tunao madaktari wa kutosha, tunao wauguzi wengi, tunao watu wa maabara, tunao wafamasia. Naandika andiko kwenda kwa mdau kuomba milioni 200. Tunaomba katika milioni 200, asilimia 10, 15 ya milioni 200 zielekeze katika kuajiri watumishi wa afya wa muda ili kuweza kufikia hilo lengo ambalo unataka kulifikia.
Mkutano huo wa afya ya wanawake Afrika unafanyika kwa siku mbili ukiwa na kauli mbiu ya utu ni afya. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.